Mwili wewe.
Mwili we, mwili we.
Kama mnavyojua, mkuu wenu nilikuwa sipo kwa muda. Kitu kilichonifanya nisiwepo kwa muda sasa hivi kimejileta karibu yangu, na ndio maana mnaona nimerejea. Na ndio maana mlikuwa mnaona sionekane kwenye kikao.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Ndio maana nikamwachia Zuu malkia wangu Kilinge. Ndio. Na hiyo fimbo tukiipata itatupatia nguvu. Hapo kazi ni kwangu tu. Hiyo fimbo iko nyumbani kwangu.
Ila mkuu,
Afadhali umerudi mkuu, kwa sababu Malkia Zuu zile ofa zilizokuwa unatupatia hakutupa kabisa.
Ulimwachia madaraka. Hey. Zile nafasi zokuwa unatupa za kwenda kuzagamua mashangazi tulikuwa tupati mkuu. Mimi nafurahi mkuu, leo naenda kujilamba kwa mama nani mkuu.
Mkuu, ulivyokuwa upo mkuu, mambo mengi yamebadilika mkuu. Mkilingeni mkuu, una nyumba za watoto wadogo. Vitu vingi vimebadilika, tuna kucha za kutosha mkuu. Mkuu, kuna mtu ananichanganya akili.
Unataka tufanyeje?
Nilitaka tumpe adhabu.
Ah, sawa. Halafu wewe Mara, nasikia ukiendaga kuanga unatembea na watoto wadogo.
Hapana mkuu, sio kweli. Mimi sina tabia ya kutembea na watoto. Huyu wili huyu kuna kitu ananitafuta mimi.
Vipi mke wangu?
Safi, vipi?
Poa.
Safari ya wapi?
Naelekea sokoni mara moja. Alafu ngoja. Nimekumbuka. Wewe usiku wa manane ulitoka?
Usiku?
Eh.
Kutoka kuelekea wapi?
Mimi nimejishtua saa 8 ya usiku. Kukuangalia kwenye kitanda chetu sikuoni. Alafu nikajua labda mke wangu umeenda chooni. Nakuja hapa mlangoni nakuta mlango umefunga vile vile. Ulikuwa wapi?
Kwa hiyo unajua nilielekea wapi?
Mimi nilikuwa nakuuliza tu mke wangu.
Hivi wewe mwanaume unanichukulia mimi ni mchawi? Au unaniona mimi ni mchawi?
Mke wangu simaanishi hivyo.
Au hizo bangi zako ndio zimeweza kuvuruga ubongo wako?
Baba Alois, leo liwalo na liwe. Nataka leo kieleweke. Maana kila tukikutana unajifanya wewe unajua, unakuwa na maneno mengi ya kuongea. Sasa leo mtoto utamchukua kwa lazima. Unamchukua umchukue.
Sikiza kwambie mwanaume. Juzi kati tu hapa umetoka kwa shamba, umevurugwa, umevuta bangi zako, unakuja kuniambia Sadiki amekufa. Na Sadiki akawa yumo ndani. Sasa kuweza kuniambia mimi habari mimi ni mchawi, naweza kupoteza saa 7 za usiku hunioni ndani, tutakosana. Tutafikishana mbali wewe mwanaume, usinipande kichwani. Hey, na yesi hunijui wewe. Tena usinipande kichwani, sawa?
Mke wangu, sio hivyo bwana. Nilikuwa nauliza tu. Sasa mkeleza nini?
Kitandani sionekani. Unakuna maana gani?
Basi mke wangu, mbona kwa hivyo jamani? Mimi nilikuwa nauliza tu na sio kwa ubaya. Sawa. Poa. Poa, ngoja mimi niende zangu.
Aya, unaenda? 500 hii hapa. Kanunulie mboga. Nenda huko ujikawize.
Halafu ndo utakipata cha mtema kuni. Maana nasikia njaa. Nenda huko kalale.
Haya bwana, mke wangu siwaze, sawa?
Mimi nichukue takataka hii. Niichukue niipeleke wapi? Au umesikia kwangu ndo kituo cha kulea watoto yatima? Sikia, usizani mwanamke wangu sasa hivi ana mimba. Kwa hiyo mtoto nitapata. Kuhusu yani mwanao, hebu toa akilini kabisa. Nishakuonya mara kibao. Hebu achana na mimi basi. Mbona uelewi mwanamke wewe? Au mpaka nikufanyie kitu kibaya ndo utanielewa, sio? Ujue mimi na kikundi changu nitakuitia kufanyia kitu mbaya ujue. Na wahuni wa 45 32 wachekeshi watakupoteza ujue.
Eti wahuni? Mimi mwenyewe muhuni zaidi yako. Tena usijivunia wahuni wako. Mimi mwenyewe na kikosi changu. Sikia. Ukileta kikosi chako na mimi naleta kikosi changu. Tuone kati ya kikosi changu na kikosi chako kipi kitashinda.
Dakika sifuri nyingi. Oya wewe, yaani usinifanye nikachizika kwa ajili yako. Siku ile umekuja unataka kuniharibia kwa mama mtu eh. Oh, sio umezaa na mimi, wewe wakuzaa na mimi wewe. Hebu jiangalie afu niangalie. Afu nishakuonya sana. Hebu kwanza nipishe zangu wewe. Siku zote dua kuku haimtishi mwewe.
Eti subiri utaona.
Wewe tulia, njoo. Njoo basi. Unanikimbia au sio? Au kwa kuwa naona nakudai au vipi? Juzi nimekuja kwako. Mtu wako akaniambia wewe haupo. Nilichokuwa nimefuata mimi pale ni kodi. Sijui unanielewa hapo. Mtu wako alivyoniambia wewe haupo, nikasema baridi. Mimi ngoja niondoke. Leo tunakutana hapo nataka kunikacha.
Ya Mselamavi, kuna sehemu nilikuwa naenda.
Au sio?
Lakini Mselamavi, wewe unidai kodi, anayenidai kodi ya nyumba ni baba yako. Sasa nashangaa wewe unakuja kuniulizia kodi ya nyumba.
Babangu. Au sio? Mdingi amekuja kwenu mara ngapi? Na mnamkacha. Kaja mara kibao sana mwanangu, afu dakika za mwisho najificha. Au sio? Kwa hiyo sasa nisikilize nikwambie kitu. Sawa? Mimi hapa nilichofuata ni kodi. Sitaki maneno mengi. Kwanza kama Mungu tumekutania hapa. Sijui unanielewa hapo. Sasa miezi mitatu mwanangu 30,000 unashindwa kulipa, au sio? Eh?
Mselamavi, mimi sina hela.
Ha?
Pesa nilikuwa nayo kweli, kwa nimepanga kabisa nilete kodi. Kwa hiyo kulingana na mkaa niliokuwa nimeuchoma, nilipata mkaa mwingi kweli. Ila mke wangu akawa anahitaji hela ya sikukuu. Kwa hiyo ikabidi niuze mkaa nimnunulie nguo za sikukuu. Na mkaa uliobaki bado umekosa wateja. Kwa hiyo nikiuza nitakupa hela yako.
Ah, mkaa wako nguo za sikukuu, au sio? Kwa hiyo mambo yako na ajali, mambo ya wengine hayajali, au sio?
Karibu mwana.
Mama.
Mara moja.
Ndio.
Naona kuna jisomea.
Ndio, mtihani umefika.
Sadiki.
Naam.
Hivi fimbo yako iko wapi?
Oa. Nataka hela yangu.
Hela sina ndugu yangu.
Hauna hela? Hauna hela. Sasa sikia, leo mwanangu utajua mimi nani. Au vipi? Leo utajua mimi na? Oa. Kwanza sikia mwanangu.
Mbona tunapigana tena mimi bwana?
Tulia si, oa we. Tulia hivyo hivyo. Tulia. Wewe vipi babu? Nataka kuleta zensheni tu hapa mwanangu, mimi hela yenyewe mnadaiwa kibao kulipa mtaki. Ah, Mpaka tulipane kiubishi au vipi? Tulia eh. Bwana nataka kuleta leta mambo ya nini mwanangu. Ah. 500 mwanangu. Baba zima yeye anatembea na 500. Oa wewe. Wewe mwanangu naona kama tunachekeshana. Tunaimba kwaya au sio? Oa sikia. Sasa hizo nimekukuta na kijero. Ila sasa baadaye naingia kwako. Yaani uko na mguu umetimba. Ujue kweli mwanaume yuko vitani. Sijui unanielewa hapo. Sijui unanipata hapo. Oa. Kwanza jikache. Jikache babu, wewe vipi? Oa wewe. Je. Nini unadai? Oa angalia mwanangu, wewe vipi babu?
Fimbo nilimpa baba.
Ulimpa babako?
Ndio.
Mbona ndani sioni?
Nimwambia niwekee. Sijui amepoiweka. Labda unaenda kumuuliza yeye alipoiweka. Ndio. Kwani mama, ile fimbo ulikuwa unataka kazi gani?
Hata sina shida nayo. Sema tu nilikuwa nimekuuliza. Alafu Sadiki, hivi wakati babu yako anakukabidhi ile fimbo, alikufanyia kitu gani kingine?
Hamna kitu alichonifanyia zaidi ya kunipa ile fimbo.
Najiuliza na tafakari kitu kimoja hivi, maana huwezi kutoka hapa mtu ukaenda kwa babu yako ukamtembelea afu zawadi akakupa fimbo. Wewe unaona ina maana?
Kwa mimi naona ina maana.
Ina maana gani?
Si zawadi amenipa.
Kwa ile ni zawadi.
Zawadi ndio hivyo.
Zawadi ya fimbo.
Ndio.
Haya. Naona akili zako ndio zinakuishia ndio maana. Basi sawa. Acha nikuachie uendelee kusoma.
Ah.
Kumwilima nukukeyagira kumwezi nukumaramano. Kumwilima nukukeyagira kumwezi Kumwilima nukukeyagira kumwezi Kumwilima nukukeyagira kumwezi Kumwilima nukukeyagira kumwezi
Nukumaramano. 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 Nukumaramano.
Hivi haka ndo kale kalikuwa kanakusumbua?
Ndiyo mkuu.
Mbona kadogo sana? Unataka tukafanye nini?
Mkuu, nilikuwa naomba huyu kijana tumle nyama, maana atumiza kichwa sana huyu.
Hapana mkuu, mimi nilitaka nimtoe jogoo wake ili asifanye kazi.
Mkuu, kwa naombi moja. Nilikuwa nataka nafasi kidogo kijana nimpelekee moto hata kwa dakika 2.
Kaka nako kanapenda malaya tu kuoga. Acha hivyo wewe.
Fanya unachotaka binti.
Bwana shemeji, mimi nimekuja ila siingii ndani kwa sababu mambo ambayo nataka niongee na wewe haitakiwi mdogo wako aweze kuyasikia. Mimi ndugu yangu, kilichonileta hapa ni kitu kimoja, ni kuhusiana na familia yangu, na ndio maana nikakuita wewe mwanaume mwenzangu ili uweze kunishauri ili tujue tunasaidizanaje. Kiukweli dada yako amebadilika sana, ananichanganya akili yangu. Yaani nyumbani kwangu sina amani kabisa, amenidharau, ananidharau vya kutosha sana. Imefikia hatua mimi ananiita mwanaume suruali, mwanaume ambaye sina kitu chochote. Kiukweli shemeji, nimechanganyikiwa, sielewi nafanyaje juu ya dada yako.
Kwanza bwana shemeji, naweza nikasema nikupe pole sana kwa unayoyapitia. Najua shemeji yangu, wakati uliokuwa nao ni wakati mgumu sana, unapitia changamoto sana juu ya dada yako. Sasa shemeji, hapo naweza nikakusaidia kitu kimoja. Hapo inatakiwa tuangalie kwa namna gani ambao mimi na wewe tunaweza tukasaidizana. Wewe ni mwanaume mwenzangu, na pia wewe naweza nikasema ni shemeji yangu ambaye mwenyewe napendaga nikiwa nakuona. Kiukweli ni mtu ambaye nakuaga mwenye furaha sana nikiwa nakuona wewe na dada mkiwa pamoja. Sasa shemeji, hapo sijui unataka nikusaidie kinamna vipi juu ya dada yangu na upande wako wewe, maana kwa changamoto ulizokuja na kunielezea inaonekana unapitia wakati mgumu sana.
Ah? Kajilaza au sio? Maisha nakula safi uongo. Afu kodi ya watu hataki kulipa. Sasa leo ngoja. Oa wewe. Mbona shtuka shtuka nini? Wewe amka si.
Watu wakuta wamejipumzisha zao. Kelele kelele mwanzo mwisho. Afu mwenzako naumwa.
Kwa kama unaumwa? Mimi nanihusu nini?
Kwa hiyo mtu akiumwa ikuhusu.
Oa sikia, sijaja kuongea maneno mengi. Oa leo nimefuata ni kodi yangu. Kama vipi mwanangu hapo wote muame. Sijui unanielewa hapo? Mwenzenu kalipa kodi, lakini nyie sijui nini shida mwanangu au sio? Oa wewe. Kwanza wewe naona kama unijui wewe. Sijui unanielewa vizuri mwanangu. Oa. Mara kibao mwanangu mimi nakuja hapa mwanangu mnanichenga chenga au sio? Oa mdinga nataka hela yake. Kwanza nataka ni hela yake, alafu mnamletea zesheni mwanangu au vipi? Sasa nataka leo tukamalizane. Sijui unanielewa hivyo? Oa wewe amka si. Oa wewe tulia si. Tulia hivyo hivyo. Amka si mwanangu. Oa. Wewe vipi mwanangu? Kazi kukaa kaa tu mwanangu dai. Oa wewe, hebu amka si. Amka. Amka uma nini sasa?
Msema
Au sio? Ah?
Hizo unazofanya ni dharau sasa.
Ha? Kitoto chako kinaingia au sio? Wewe unasemaje mwana? Si wewe, si mama yako, leo mtanikubali. Sijui nanipata hapo mwanangu. Wadogo mwanangu naisukuma mwanangu. Oa mwanangu wewe, kumbe wewe mwanangu ni juu au sio? Hizo mwanangu unachukuliaje?